Kwa majina naitwa Kaka Benja, msimamizi wa Kaka Benja TV, na sasa hivi tuko na couple kali kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Tunaenda kuwaulizia maswali 1 2 3. Vipi Brother Venus?
Poa poa ndugu yangu, habari gani?
Mzuri, naona una upande wako kuna pisi kali, utatuambia nini kuhusiana na pisi kali hiyo?
Huyu hapa ni ubavu wangu wa kushoto.
Wow.
Ubavu wangu wa kushoto huyo. Ni mpenzi wangu anaitwa Sara. Sema tu sio mtoto mdogo, anaweza kaongea mwenyewe jina lake.
Okay, unaweza ongea mwenyewe Sarah Sabrina Queen.
Anaitwa Sara Venus.
Our queen. Shemu wa taifa.
Nimejipatia tayari jina ya mpenzi wangu.
Wow.
Wow.
Lini ambao mlianza uhusiano wenu? Lini mlikutana?
Nimesahau kidogo, mimi utaweza kumuulizia.
Yeah, kwa sasa hivi tumeshakuwa na mwaka na nusu tuko kwenye mahusiano. Tumependana toka mwaka jana.
Toto.
Yeah, na sasa hivi tuna mwaka na nusu. Tunapendana sana, yani ni kama vile utafikiri tumependana toka jana yani. Kumbe ni mwaka jana, lakini utafikiri tumependana jana.
Say hi.
Wow, vizuri sana, vizuri sana. Vipi kuhusiana na upendo wenu, unaonaje kwa miaka 5 upendo wenu utakuwaje? Na sasa hivi mko kwenye mahusiano mngali wapenzi au mko wa, mnaweza tuambia nini?
Katika miaka 5 sisi tutakuwa tunafikiri tutakuwa
Pull your face. This is my brother, my little brother.
watoto wawili, lakini tutakuwa vizuri sana yani.
I want to see you.
Tunapendana sana na Mungu tu bless.
I want to see you.
Mungu tu bless, Mungu ndo kila kitu.
Yeah.
Na tuna mipango mingi sana, na sasa hivi sisi ni wachumba. Hapa ni mchumba wangu Sara Visa Green.
Yeah.
Wow.
Napenda sana.
Ni vizuri sana. Utaweza tuambia nini kuhusiana na mpenzi wako Venus Sarah V Sabrina?
Sina mengi ya kusema zaidi kuhusu mpenzi wangu ila tu nampenda sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Yani kipindi gani ambacho mlikutana, mlikutana naje hadi mkafikia hii kipindi ya kupendana hadi mkakuwa wachumba?
Da, hiyo ni story ndefu sana. Yaani tukisema tuseme hapa itakuwa ni story ndefu sana, lakini wewe unajua huyu mwanamke hapa, unajua vitu vizuri havijaji kwa urahisi.
Ndio.
Ya, kwa huyu mwanamke nimemtafuta sana muda mrefu sana. Toka 2018 kule nilikuwa namsaka. Nakuja hapa namtafuta, namkosa nini, ha? Mwisho wa siku nikapata namba yake nikasema da, basi safari ya mapenzi imeanza, si ndio? Wanakuambia safari ya mapenzi imeanza, mimi na wewe tusikatishe.
Ndio kabisa.
Wow. Vizuri sana. Familia inasemaje kuhusiana nyinyi wawili?
Familia ziko sawa, zinakubali kabisa. Kwa sasa hivi tupo kwenye mipango ya kuingiza ndani, Anataingia ndani.
Oh, unatamuoa? Lini tutegemee lini harusi?
Soon, soon, soon. Soon, hapo no comment.
Oh.
Ila soon tu.
Oh.
Yeah, ila soon tu atakuwa mama kijacho.
Wow. Vizuri sana. Mimi napenda upendo wenu kabisa. Utawaambia nini kuhusiana na Kaka Benja TV?
Watu naona watu wanataka kujiweka kama vile waone Kaka Benja TV. Na yeyote ambaye anaona Kaka Benja TV, tunaanza sasa kwa ukali, asubscribe kuanzia leo. Kwa sababu watu wanajiweka kama waioni. Anaenda anaangalia habari kila siku, sisi tunampatia habari zetu kwa bure bure. Alafu anaangalia hapendi kusubscribe. Anaanza kusubscribe kwa Diamond kule, kwa Alikiba, kwa Rayvanny, anashinda kusubscribe kwa Kaka Benja TV. Wakati sisi ndio tunaweza tukamsaidia. Ule Alikiba anamjua. Diamond anamjua. Subscribe kwa Kaka Benja TV, KB TV kuanzia leo hadi kesho kila siku. Fuatilia news zetu Facebook, YouTube, Instagram, ukote kule. Subscribe, share, comment.
Asante sana. Shemu, unaweza tuambia nini kuhusiana na Kaka Benja TV? Neno lako la mwisho kabisa.
Neno langu la mwisho kuhusu Kaka Benja TV, ningetaka tu tusapoti kaka yetu, ndugu yetu, kwa sababu vitu anavyofanya tunajua angali chini sana, but akifika juu watu wote watapenda kwa kuona video na ndio wataanza sasa kanjo kukufollow, kanjo kulike video zako na kucomment, but muanzie mtu angali chini.
Wow.
Msianze kujionyesha kama unampenda mtu wakati ashakuwa juu sana.
Asante sana. Utatuambia nini kuhusiana sasa na kipindi chetu Brother Venus? Utatuambia nini kuhusiana na kipindi chetu cha Couple Time? Kama hivi nyinyi ndio mkianzisha, na nimependa nianze na nyinyi kwa sababu naona hapa Kennedy inashika namba 1 ya couple yenu. Mtatuambia nini kuhusiana na hii Couple Time?
Couple time umeona sisi tumeamua kuanza na umeanza na couple nzuri sana. Najua watu wanajua hivyo tunapendeza, watu wanajua hivyo. Wanajua sisi tunakaa tunapendeza, si hapa hivi yani tunaua. Unaona? Na couple time tunataka mlete challenge. Kila mtu ambaye ana couple yake aje atu challenge sisi tuone kama atapindua hii couple yetu, kwa sababu tunajua hii couple hapa hivi ndio couple ambayo ina namba moja kwa sasa hivi. Tunataka mje na couple zenu Mje mtu challenge tuone kwamba mtatupindua. Twende na kasi kubwa sana tuone. Mwambie bro Amani alete kapo yake huku.
Kabisa.
Mwambie BM alete kapo yake. Mwambie wa Marekani, wasanii kule wote wa Canada, Uingereza, Spain, Tanzania, Nyarugusu, Burundi, Kongo, kote walete kapo zao tuone kama watatupindua. Tufanye kapo challenge, kapo inaanza. Kwa hiyo Kaka Benja TV fuatilia sana, kila siku utakutana na kapo challenge pale.
Asante sana kwa muda wenu ndugu yangu, na mimi alikuwa mtangazaji wenu maarufu sana Kaka Benja TV.
Fuatilia.
Bye bye.
Bye, asante.
Asante sana, Mungu akubariki.